Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi wa M23 wanautaka? Mji wa Goma ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 400,000 kutoka makwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa? M23 ni akina nani? Leo tutaenda kuangalia akina M23 ni akina nani. Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC ya Kongo inashirikiana na baadhi waliohusika na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiachia kufuatia shinikizo la kimataifa. Baada ya haya, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilishuhudia kufurushwa kwao kutoka nchini humo. Wapiganaji wa M23 kisha walikubaliana kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa. Lakini mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilikuwa hazijatimizwa. M23 tangu wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema Rwanda ina wanajeshi zaidi ya 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa DRC ya Kongo. Mbali zaidi, eneo la Goma lenye ufuo kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda. Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha kisiasa pamoja na biashara. Mji una zaidi ya watu milioni 1 na kufanya kuwa moja ya miji yenye watu wengi zaidi huko DRC ya Kongo kutokana na udogo wake wa volkano wenye rutuba. Kihistoria, mji huo umekuwa kituo cha kibiashara wenye shughuli nyingi na nchi jirani, yani Rwanda. Goma ni mojawapo ya miji mikuu ya wachimbaji madini na usambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, cobalt, coltan na aina barabara muhimu za kimkakati za usafiri wa barabarani na angani. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, swala ambalo limevuta biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na balozi. Utajiri wa Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani, madini muhimu katika kuwezesha betri za lithium katika simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingine za sigara za kielektroniki. Huku ulimwengu unapojitosheleza kupunguza utoaji wa gesi chafuzi kwa kuhama kutoka nishati ya kisukuku, kuna ongezeko la uhitaji ya vyanzo safi vya nishati kutokea eneo la Goma. Tishio la vita vipya vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati hapa Afrika na duniani kote. Je, Goma ikitekwa? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2003 alisema kuwa Goma haitoteka kamwe. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huu hauna waasi zilikuwa juu kwenye orodha yake ya ahadi kwa watu wa Kongo, akimaanisha kutokutekwa kwa Goma kungemwathiri kisiasa kiongozi huyo alichaguliwa tena kwa muhula mwingine baada ya kutoa ahadi hizo pindi alipokuwa kwenye majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa uhusiano wa nchi jirani ya Rwanda, jambo ambalo lilisababisha kutoka kwa onyo kali kutoka kwa katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita ya kikanda. Haya yakizidi kuongezeka kwa mzozo huo kunaweza pia kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambalo tayari umepungua kutokana na machafuko ambayo yanazidi kuendelea. Wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wameyahama makazi yao na kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo hospitali hizo zimezidi kulemelewa na watu na ongezeko la watu. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa athari raia, huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23, kundi la kimisaada ya kibinadamu linaloshutumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa wa raia. Hayo yanazidi kuongezeka huko DRC Congo, wakati hofu zaidi ikizidi kupanda kutokana na mapigano makali ambayo yanazidi kuendelea DRC ya Congo. Nini maoni yako kuhusiana na yale ambayo yanazidi kuendelea huko? Serikali na Umoja wa Kimataifa uzidi kuchukua hatua gani ikiwa baadhi ya watu wakiendelea kuomba msaada kutokana na vita vikali vinavyoendelea huko DRC Congo, njaa pamoja Na watu wengine ambao wamejeruhiwa kwa risasi hatima zao hazijulikani zitaelekea wapi. Nini maoni yako? Sasa kusubscribe, kwa like pamoja na kucomment kupitia YouTube channel hii ya 58 Media. Nenda hapo alipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata notification pamoja na update nyingine. Bye tena mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada. Bye.